Kutoka Ikulu ya Chamwino Dodoma, leo tunayo taarifa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kukutana na kuzungumza na aliyekuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ambaye amefika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma kwa ajili ya kufanya mazungumzo na Rais Samia Suluhu Hassan. Bado haijafahamika ni jambo gani ambalo wamelizungumza, lakini Ikulu ya Tanzania imetoa picha ambazo zinaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa pamoja na Spika aliyejiuzulu Job Ndugai. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba tarehe 6 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2022 Spika Ndugai alitoa taarifa kwa umma ya kwamba ameandika barua kwenda kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiuzulu nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na akasema uamuzi huo ni binafsi na hiari na ameufanya kwa kuzingatia na kujali maslahi mapana zaidi ya taifa la Tanzania, serikali na Chama cha Mapinduzi CCM. Pia nakala barua hiyo ya kujiuzulu aliwasilisha pia kwa Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya hatua stahili kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria nyingine husika ili kuwezesha mchakato wa kumpata spika mwingine uweze kuanza. Ndugai alisema amechukua fursa hiyo kutoa shukurani za dhati kwa wabunge wenzake, Rais Samia Suluhu Hassan, serikali kwa ujumla, wananchi wa jimbo la Kongwa ambalo yeye ni mbunge pale na Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa waliompatia katika kipindi chote alipokuwa spika wa bunge tukufu. Na unafahamu baada ya uamuzi wa Ndugai, kwa sasa tayari mchakato wa watu kuendelea kuchukua fomu umeanza na viongozi mbalimbali, wabunge wastaafu na watu wengine wameendelea kuchukua fomu, akiwemo pia naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson tayari amechukua fomu. Wabunge wastaafu kama mbunge Chenge amechukua fomu tayari, lakini pia aliyekuwa naibu spika wa bunge la Afrika Stephen Masele yeye tayari pia naye amechukua fomu, na watu wengine mbalimbali wameendelea kuchukua fomu. Mbunge Musukuma ambaye bado ni mbunge na kwa sasa naye pia amechukua fomu, lakini pia Zungu na viongozi wengine mbalimbali wamekuwa wakiendelea kuchukua fomu ili kuziba hilo gap na kumpata spika mpya ambaye atachukua nafasi iliyoachwa wazi na Ndugai baada ya kujiuzulu. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.